Kwanza Mandina, Report sio project yake ya kwanza kupitia Jerusalem Pictures. Kabla ya Report tumeshafanya naye project mbili. Kama unaangalia movie zetu, tulisha kufanya naye kazi ya kwanza alifanya ilikuwa inaitwa Vita Baridi, ambayo tulifanya na Kajala. Ilikuwa ni muda mrefu. Lakini pia akafanya kwenye filamu yetu nyingine inaitwa Mzee wa Swaga, kama unakumbuka. Kwa hiyo alikuwa ni mwigizaji ambaye tulishafanya naye muda mrefu. Sema hakuwa anaonekana sana kwa sababu mara nyingi anafanya kazi za Nollywood. Anashirikiana sana wa Nigeria na wa Marekani. Kwa hiyo kwa kila tukipanga naye muda wa kuja tunatofautiana naye. Alafu hapa katikati pia kukaingia COVID kwao Zambia, kwa hiyo tukashindwa kumpata. Lakini kwa nafahamiana naye siku nyingi na tulishawahi kushirikiana naye nyuma.
Na je, labda mara nyingi wewe umekuwa ukimshirikisha, lakini kwa wengine huenda wanatamani kufanya naye kazi lakini wanakosa. Je, dau linakuwa kubwa sana au wewe unashindwa kuwapa wenzako nafasi pia?
Kama leo kitu nilichokifanya ndio maana nimekuja ni kumuunganisha na maproducer wengine na watu wengine wamfahamu. Hiyo ni moja. Lakini kitu cha pili nashindwa kuelewa kwa nini. Ili swali nafikiri wao ambao hawajamshirikisha wako katika nafasi nzuri zaidi. Yes, labda ukaribu, labda walikuwa wafahamu wapi watampata labda. Lakini sasa hivi amemingo mingo na watu, amebadilishana manamba na maproducer. Nafikiri atashiriki kwingine pia. Mimi napenda ashiriki kwenye movie nyingi kwa sababu ni mtu ambaye anapenda Tanzania. Yeah.
Labda tuseme kwa sasa hivi kwa hali ya tamthilia na filamu zinapokwenda, ulipokea tuzo. Lakini je, kwa nini haukwenda kuwakilisha wewe mwenyewe, kwenda mwenyewe ukatuma mwakilishi?
Marekani. Kwanza ilikuwa ghafla kwa sababu namna wao walivyochagua wakaona mimi nafaa kupata tuzo ilikuwa ni tofauti. Wao waliangalia industry yote, wakaangalia kazi zote, na ni kwa muda mrefu, sio kwamba ni kazi moja. Alafu wakasema kwamba kwa mwaka huu nafikiri mwigizaji bora ambaye anafaa kupewa tuzo yetu ya hapa award ni JB. Kwa hiyo ilikuwa ni kitu walifanya kwa muda mrefu. Kwa hiyo by the time wanatangaza ilikuwa ni muda ambao sasa kwenda kuchukua visa na kuanza kusafiri ilikuwa haiwezekani. Unajua tena visa ya Marekani inavyochukua muda mrefu. Ndio maana niliwakilisha na katibu mtendaji na pamoja na katibu wa BASATA.
Kupitia zile tuzo, isingekuwa wewe, nadhani nani alikuwa na deserve?
Nashindwa kujibu hilo swali kwa sababu tuna waigizaji wengi wazuri Tanzania na wengi nafikiri ni wangefaa kuchukua pia. Labda kwa safari hii imekuwa ni bahati yangu mimi, na wakati mwingine atachukua mtu mwingine yeyote.
Kwa watu wanaotenda kazi, unaona kwamba kuna watu ambao unawatazamia, unatamani hawa wanajitahidi katika kazi, wana deserve. Tajia watu wako watatu tu, maproducer wako watatu.
Kiukweli wapo. Tena wapo kabisa kwa namba 1, 2, 3, 4, 5 mpaka 10. Lakini kwa nafasi yangu mimi kama baba, unajua waigizaji wanavyonichukulia mimi wananichukulia tofauti. Wengi wananiita daddy na wanasema daddy kutoka moyoni. Nikitamka mimi nakuwa kama award. Kwanza kwa nafasi yangu, pili kwa muda ambao nimekaa kwenye tasnia, na hii inaweza ikaleta tatizo. Wengine wakaona kwamba labda mimi sio favorite wao. Kwa hiyo nakaa nayo moyoni, lakini kweli ninayo nafasi ya kwanza, ya pili mpaka ya 10. Lakini siwezi kusema. Kama watoto kuwaambia kwamba uwaite watoto wako wote afu waambie katika nyie wote mimi nampenda fulani. Is it possible? Una mtoto? Inakuwa ngumu kwa sababu wengine watajisikia vibaya.
Una chochote ulichokuwa nacho cha kuambia Watanzania, unachotamani kuwaambia?
Nafikiri ni wakati mzuri sana wa tasnia yetu kufanya vizuri zaidi kwa sababu platforms zimekuwa nyingi sana, na tumaini si kwangu tu lakini kwa waigizaji wengine. Naona watu wanajipanga sana sasa hivi tofauti na mwanzo, na hii sasa imekuwa kazi tofauti na mwanzo. Wategemee kazi nzuri kutoka kwa waigizaji wengi na makampuni mengi ya Tanzania.
Tarajia kumuona siku moja JB kwenye siasa?
Hapana.
Na ikitokea umepata uteuzi,
Ukiteuliwa utafanya, lakini sijawahi kupractice siasa. Mimi na maisha yangu yote nimekuwa nikifanya uigizaji na nafikiri ni nafasi ambayo naipenda zaidi. Lakini ukichaguliwa na wakiona unafaa, basi utafaa. Lakini I'm very happy na uigizaji.
tweet.
Very, very happy. Ni kazi ambayo naifurahia sana, sana, sana. Na natumaini kama Mungu akinijalia ni kazi ambayo Nataka nifanye kwa maisha yangu yote. I love it. I love it.
Naona kwenye tamthilia yako vipaji vipya vimekuwa kwa wingi. Je, hii itakuwa ni endelevu ama kwa hii tu ripoti iliyopita?
Kama umeangalia kazi yetu inaitwa Haikufuma kabla ya Report na kabla ya Mwanamuziki, waigizaji wengi sana ambao wanatamba sasa hivi walitoka pale. Pamoja na kwamba Godliver alikuwepo tangu mwanzo, lakini Godliver alishiriki pale na ushiriki wake ulimuona. Tulirejesha Zembwela tena, watu wakawa wanazungumzia na viposti vyake vikaendelea. Lakini Mlilo Hussein uliona ambavyo alitamba, na ile ilikuwa ndio movie yake ya kwanza na mpaka akapata mke kupitia ile. Tulimwona Saddam na Wanda alitoka kwenye ile. Tulimwona yule binti alienda kucheza Mwali alitoka kwenye ile. Tulimwona Tesam ambaye sasa yuko kwenye tamthilia ya Lamata alitoka pale. Na nani mwingine? Kwa waigizaji kama 6 7, waigizaji wengi sana ambao wanafanya vizuri walitoka pale. Kwa hiyo hii ripoti ni mwendelezo tu. Huwa tunapenda katika kila series ambayo tunatoa tujaribu kuweka vijana 4 au 5 ambao tunafikiri wanaweza kufanya vizuri, alafu maproducer wawachukue. Unajua katika maisha hamna kitu kama una uwezo wa kumsaidia mtu afanye maisha yake. Yaani wewe uwe chanzo cha yeye kuitwa ni mwigizaji na kufaulu kwenye maisha yake. Kwangu mimi ni faraja kubwa sana kuliko hata hela. Kwa sababu kama Mungu atakupa umri mrefu, baadaye ukiwa na jeshi kubwa sana ambalo umeshazeeka sasa, unatembea na mkongojo wako ambalo lilipita kwako. Unapita tu wakati anashuti huko na mkongojo, jamani huyo mzee, huyo mzee, huyo mzee, huyo mzee, hebu mpeni milioni 1 aende kaje. Mzee, haya haya bwana, tutakuja bwana, tutakupiga. Hiyo ndio furaha na wajukuu. Kwa hiyo katika kitu ambacho nakitamani ni kupata nafasi ya katika kila tamthilia kupata watu watatu, wanne, hata wawili, hata mmoja, alafu afanye vizuri. Na mara nyingine mwigizaji asipofanya vizuri lakini nimeona kwamba ana talent, namrudia. I'll give you an example. Yule Taisamo, Beatrice Taisamo, nilimshirikisha kwenye Single Mama. Lakini nikaona kama alifanya vizuri sana, lakini nikaona kama hawajamuelewa, nikamrudia kwenye Haikufuma. Na Wanda nilimshirikisha kwenye Single Mama, nikaona hamjampokea, nimemrudia tena kwenye Haikufuma. Ukimwangalia Robi nilimshirikisha kwenye Haikufuma, nimemrudia tena kwenye Report. Kwa hiyo akitoka namwacha, simtaki tena. Labda baadaye huko ameshakuwa mtu mzima, watu wanamtumia. Lakini kimwona hawajamuelewa vizuri, namrudia tena ili wamuelewe. Nia yangu ni kwamba nimshirikishe mwigizaji awe anaweza kuendesha maisha yake, awe anaweza kuchukuliwa na wengine, mimi ndo nasikia raha. Kwa kama ninavyowaona hao ambao walishiriki katika movie zangu, mimi nasikia starehe sana. Kwa hiyo na imani Ivan watu watamchukua, yule binti mwingine Veni watu watamchukua, wasipowachukua nitawarudia tena mpaka wakomae na waende. Lakini wakati huo huo pia nitakuwa nachukua na wengine. Katika demo zangu ninazofanya utaona kuna wengine nao wanakuja. Kwa hiyo lengo langu mimi Jerusalem Pictures iwe namba 1 katika kutoa watu. Umeona leo umeniambia hongera kwa kutoa watu. Hiyo ndio starehe yangu. Yeah.
Okay. Kwa hiyo tunatarajia siku moja Jerusalem Film kutakuwa kuna kama nyumba fulani ambayo inakuwa yani kuna baba pale hayuko na watoto wake sehemu ile tukihitaji, au mtu akitaka kuwasiliana na JB, kuna mwingine ana kipaji, nitampataje JB, nitamfikieje? Kwa sababu story na nili zako nyingi, hakuna press conference ambayo inasema kwamba JB kesho atakuwa na audition sehemu fulani. Tunaonaga tu Instagram. Sasa unakuta mwingine alikuwa hana bando, hajaiona. Labda ingekuwa ukifanya kwa upana zaidi, labda wengine wangeweza kufikia hicho ambacho wanakihitaji.
Nafikiri mitandao ni njia sahihi. Na we kama mwigizaji, kama we unapenda kuigiza na una Instagram page, ni lazima utafollow ma producer, si ndio waajiri? Ni kama vile unatafuta kazi zamani, si unaenda kufungua magazeti yale zamani, Daily News, Uhuru, sijui unaangalia nafasi za kazi. Sasa wewe unataka kuigiza, alafu una Instagram, una follow vituko badala ya kufollow sehemu ambayo unapata kazi, itakuwa ya ajabu. Waigizaji wote hao niliowasema tumewapata kwenye audition wote, na wengine wakikwambia siku moja history yao, wewe utaweza kutoa machozi. Wote tumewapata kwenye audition. Kwa hiyo mimi ninavyojua audition waigizaji, hata waandishi pia.